Wakati vita kati ya Urusi na Ukraine ikizidi kushika kasi kwa siku ya tatu mfululizo, imeelezwa kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekataa ofa ya Marekani ya kumsaidia kuondoka Ukraine. Hayo yamejiri baada ya wanajeshi wa Urusi kudaiwa kuwa wameanza kuuzingira mji mkuu wa Ukraine Kiev kuanza jana usiku tarehe 25 Februari mwaka 2022 na kuzidisha hali ya hatari katika taifa hilo lililopo barani Ulaya. Gazeti la Washington Post la Marekani limewataja maofisa wa Marekani na Ukraine ambao walisema kuwa serikali ya Marekani iko tayari kumsaidia Rais Zelensky. Marekani ilidai imepata taarifa kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin ametuma vikosi vya utekaji nyara kumteka nyara au kumuua. Hata hivyo, rais wa Ukraine amejibu, na mnukuu hapa alichokijibu, anasema hivi: mapambano yamefika, nahitaji risasi, sio msaada wa kuondoka. Mwisho wa kumnukuu. Kwa mujibu wa shirika la habari la Associated Press, Rais Zelensky amepongezwa kwa majibu yake hususan katika mitandao ya kijamii. Rais Zelensky ambaye aliwahi kuwa mchekeshaji na mwigizaji wa zamani, hapo awali alitoa hotuba ya kusisimua ambapo aliapa kuendelea kupigana. Na nukuu alichokisema, anasema hivi: unapotushambulia utaona nyuso zetu, sio migongo yetu. Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, siku ya Ijumaa mapema kabisa kulionekana video ikimuonesha yeye pamoja na wasaidizi wake wakuu katika mji mkuu akipinga ripoti kwamba alikimbia Kiev. Alisikika akisema, na mnukuu hapa, kuna habari nyingi za uongo mitandaoni ambazo zinadai eti ninatoa wito kwa jeshi letu kuweka silaha chini na kwamba kuna usafirishaji wa kuwaondoa watu. Nipo hapa, hatutaweka chini silaha zetu, tutatetea taifa letu. Mwisho wa kumnukuu rais huyo akiwa nyuma ya jumba moja lililopo mji mkuu wa Kiev. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.